Hivi ulaji wa kuepuka vyakula vya wanga ukiwa unakula vyakula vya protini na mafuta kwa wingi sana, una madhara ama hauna madhara? Huu ulaji ambao kwa sasa ni maarufu sana hapo kwa upande wa Tanzania, nadhani sehemu mbalimbali, ambayo kwamba ni ketogenic diet, lishe ya ketogenic ambayo inahusisha ulaji wa vitu kama mayai kwa wingi sana, samaki kwa wingi sana, maziwa kwa wingi sana, nyama za nyekundu zote kula tani yako, tumia mafuta ambayo yanaganda, wanakuambia yanahimili joto. Ni salama sio salama? Kama umekuwa na maswali ya design hiyo, kushangaa huu ulaji umetokea wapi na yani una madhara huna madhara, basi video ya leo naangazia madhara 10 ama magonjwa 10 ambayo mtu huyu ambaye ana ulaji wa ketogenic ambayo kwa muda mrefu yanaweza kumkumba. Tutaangazia, nitakupitisha kwenye matatizo ya muda mfupi ambayo unaweza kukumbana nayo pindi unapokuwa umeanza ulaji wa kuepuka vyakula vya wanga ukiwa unakula mafuta na protein kwa wingi sana, alimaarufu kama low carbohydrate, hasa hasa ketogenic diet ambayo zipo kwa wingi sana. Kwa hiyo twende sambamba ili uweze kujifunza, na kama unatumia hiyo ketogenic diet uweze kuelewa. Uko nami Emmanuel Mpaliye ambaye kitaalamu ni nutrition specialist. Kwanza nichukue muda mfupi sana kuweza kuzungumza habari za ketogenic diet. Ketogenic diet ni ulaji ambao unahusisha vyakula vitokanavyo na wanyama kwa wingi sana, au vyakula ambavyo vina mafuta mengi sana. Inaweza ikawa vitokanavyo na mimea, lakini lazima condition ama sifa yake lazima viwe na mafuta mengi sana. Ni bahati mbaya kwamba vyakula vingi vyenye mafuta mengi ni kwamba viko sambamba, vina protini nyingi sana. Na ukija kuangalia katika suala la uhalisia, vyakula vingi hivi vinatokana na wanyama, kwani vyakula vingi vitokanavyo na mimea vimesheheni wanga nyingi kiasi kwamba kwenye ulaji huo haviruhusiwi. Ketogenic diet ni aina ya ulaji ambao jina lake limepatikana baada ya kwa kuwa tu kwamba mafuta, unapokuwa umekula mafuta huwa yanapokuwa yamemengenywa, kuna vile vile fatty acid na inazidi kumengenywa, huwa inazalisha zao ambalo kama ni ketones. Ketones ni baadhi ya product ama zao ambayo inatoka baada ya mafuta yamevunjwa vunjwa, na ile ketones inaweza ikatumika kama chanzo cha nishati kwenye mwili wako. Kwa hiyo kwa kuwa sasa kumbe ketone inaweza ikaanza kutumika, inaweza kutumika kama chanzo cha nishati, huu ulaji ambao unakufanya wewe mwili unafika kwenye hali ambayo unakuwa kabisa unaamua kutumia mafuta kama chanzo cha nishati katika mfumo wa ketones, basi ulaji huo tunaita kwamba ni ketogenic diet ama ulaji wa ketogenic. Sasa wengi wamekuwa wakiutumia huu kama sehemu ya kupungua uzito, na ukiangalia tangu mwanzo kwenye jaribu kupitia kwenye literature mbalimbali, huu ulaji umekuwa ukitumika kwa ajili ya watu kupungua uzito, kwani wanaamini kwamba ukiweza kubana glucose, mwili utalazimika kwenda kutumia nishati mbadala ambayo ni mafuta, ambayo unapoanza kutumia store ya mafuta automatically mtu huyo atapungua. Ni kweli huwa anapungua na kubaliana nao, na tena mtu anapungua kwa haraka sana, japo kupungua huko kwa haraka sana kunakuja na mambo mengi sana. Nikufahamishe tu wewe ambao uko kwenye ulaji wa ketogenic diet, kama sijataja madhara haya kwamba fahamu tu kwamba kupungua uzito hakumaanishi kwamba una afya njema. Unaweza kupungua uzito ukawa ni mgonjwa tu kama kawaida. Kwa hiyo habari za kupungua uzito ni kwamba hakuashiri moja kwa moja utakuwa na afya njema. Lakini pia kuna namna nyingi mtu anaweza kupungua uzito, hata mtu anaweza kanywa hata gongo na akapungua pia uzito. Kwa hiyo ni vitu vingi unaweza kuvifanya, japo tunaangalia ni njia ipi ambayo ni salama sana kuweza kupungua. Hii ulaji wa ketogenic diet ambao wengi wanaotumia katika sehemu ya kupungua uzito sio salama. Ndio ni kwa kufahamisha kwamba kuna magonjwa ama matatizo au madhara ambayo huwa unakumbana nayo. Unapotumia kwa ketogenic diet kwa muda mfupi, ndani ya muda mfupi, kuna wengi huwa wanapata vitu vifuatavyo. Hii ni short term effect au madhara ya muda mfupi ambayo inatokeza ndani ya muda mfupi baada ya kuwa umetumia hii ketogenic diet. Walio wengi ambao mimi nimekutana nao ambao walikuwa wanafuata ulaji wa ketogenic diet wana complain au wanalalamika kwamba mwili unakuwa ni mchovu na hauna nguvu. Yaani ni madhara namba moja. Alafu kuna madhara namba mbili ambayo ni kichwa kuuma. Wengi wanapata ile yani kichwa kinauma tu mara kwa mara, na hii ni kwa sababu ya restriction ya glucose, na kumepunguza glucose sana, na glucose imepunguza kwa sababu vyakula vingi ambavyo vinatokana na mmea ambavyo vina carbohydrate wewe umeamua kukwepa, kwani ukiweza kuingiza vyakula vingi vyenye carbohydrate huwezi kuingia kwenye ketosis ambayo ndio target kubwa ya ketogenic diet, ambayo ketosis ndio inatutaka tuzalishie ketones, na kwa maana kwamba kama kuna glucose sio rahisi sana kuweza kupunguza mafuta haya. Kwa hiyo lazima utapata headache. Kuna kukosa choo. Hii ni tatizo kubwa sana, wengi wanapata constipation. Ni moja challenge ambayo wengi wanafuata ketogenic diet wanakumbana nayo. Kwa hiyo haya ni madhara namba 3 ambayo anakumbana nayo. Unapata choo kigumu ama kabisa wengine nakata siku 3 haendi chooni. Madhara haya. Na wengine Huwa anapata issue ya bawasiri kwa sababu anapokuwa amepata hii constipation, kadri muda unazidi kwenda, wengi wanaishia kupata issue ya bawasiri. Kuna namba 5, namba 4 issue ya bawasiri, lakini namba 5 niseme kwamba ni wengi kulingana na vyakula vingi vitokanavyo na wanyama, nyama, maziwa, mayai, samaki na dagaa, wanakuwa wanatoa ama wanakuwa na harufu mbaya mdomoni ambacho kwamba ni halitosis. Kwa hiyo wengi huwa wanakumbana na changamoto hiyo, na hata wengine nafikia pahala na kutumia hizi nyama na vitu vingine, kwa kuwa hizi vyakula vya wanyama vina huyu amino acid ambayo imecontain sulfur ndani yake kwa wingi sana, ni kwamba hata ile jasho na wakati mwingine inakuwa na harufu kali sana kwa ambao wanafuata hii ketogenic diet. Hiyo ni madhara mengine ya muda mfupi ambayo unaweza ka experience. Mwisho ni kwamba namba 6 ni habari za misuli kukaza. Baadhi huwa wanapata maumivu ya misuli ama na misuli wakati mwingine huwa inakaza. Haya ni madhara ya muda mfupi. Unapokuwa umeendelea kupambana na hii ketogenic diet ama ukiendelea kula na hii lishe ya kuepuka vyakula vya wanga, umeongeza maprotini na mafati, kuna madhara ya muda mrefu sana ambayo utakutana nayo. Kwanza, it is more likely, kuna uwezekano mkubwa sana kukumbana na changamoto ya upungufu wa madini au vitamini au virutubisho mwilini, kwani nyama zina mapungufu mengi sana, samaki na mapungufu mengi sana, hana virutubisho vyote ambavyo anavihitaji. Tunatarajia mtu apate ale vyakula vya aina tofauti tofauti, na kwa kuwa sasa ketogenic diet ama low carbohydrate diet, ulaji wa vyakula ambavyo ni umepunguza wanga, umekula protini kwa wingi sana, inakuwa na wigo mdogo sana wa vyakula, na utakula mayai, maziwa, samaki, nyama za aina zote utakula, lakini mboga za majani ndio utaweza pia kugusagusa, matunda kugusa mengi na sukari nyingi. Kwa hiyo ukiyatumia yamkini siwezi kupata faida ambazo ilikuwa inatafuta kwenye ketogenic diet. Na wakati huo huo vitu kama jamii ya mikunde hizi na jamii ya mbegu vivyo vingi pia vimesheheni wanga nyingi sana, kiasi kwamba kutumia kwa wingi yamkini usipate faida hiyo ketogenic diet. Alafu kuna issue za nafaka, vitu huwezi kutumia, jamii ya mizizi huwezi kutumia, kwani vina wanga nyingi sana, kwa hiyo haviwezi kubalika kwenye ulaji wa ketogenic ama ulaji wa low carbohydrate, kwa kupunguza vyakula vya wanga ikiwa umeongeza protein na mafuta kwa wingi sana. Haya, kuna hii issue hawa watu wengi wanakumbana na issue ya upungufu wa virutubisho mwilini, hasa habari za vitamini C. Kuna magonjwa ya figo, wengi kutumia kwa muda mrefu sana huwa wanaishia kupata issue za mafigo. Kwa hii ni changamoto ya pili ama madhara ya pili. Namba 3 ni habari za magonjwa ya moyo. Wengi huwa wako tayari kupata changamoto za magonjwa ambayo yanashambulia moyo na mishipa ya damu, atherosclerosis. Pressure wengi baadhi huwa zinapanda, japo wengi baadhi huwa wanaripoti kwamba bana, mimi pressure nilikuwa nayo si imeshuka. Acha iendelee, lakini baadaye itarudi tu kwa muda mrefu sana, kazi inazidi kuendelea, kwani mafuta unayokula hayo hayawezi kukuacha salama. Alafu kuna issue ya mifupa, sasa osteoporosis. Hii mtu anaweza kupata changamoto ya mifupa, mifupa haiwezi kuwa imara ukiwa kwenye masuala ya nyama, kwani ulaji huo wa vyakula tunavyo na wanyama ambao ni ketogenic diet, hususan low carbohydrate high protein, unapokuwa umeongeza protein nyingi sana ni acid, na katika hali hiyo unapokuwa mwili huo unapenda uwe katika hali ya alkaline, sio acid. Kwa unavyokula vyakula vingi vyenye acid, automatically madini kutoka kwenye mfupa huwa yanarudi kuja kupunguza, hasa madini kama magnesium, calcium, potassium, lazima yaje kuja kuneutralize, kupunguza ukali wa hiyo acid kwenye damu na sehemu mbalimbali kwenye maeneo ya mwili, na hivyo kufanya mifupa mingi kuweza kudhoofika. Kwa hiyo wengi wanapata issue ya osteoporosis. Kuna issue ya mawe kwenye figo pia huwa kuna wengi wanaishia kupata mawe kwenye figo. Halafu kuna mawe kwenye mfuko wa nyongo. Ni changamoto namba 6 ambayo unaweza kukutana nayo kwa muda mrefu sana na kwenda kufuatia ulaji wa ketogenic ama ulaji wa low carbohydrate, wa kupunguza vyakula vya wanga ukiwa umeongeza protein na mafuta kwa wingi. Alafu kuna pia ulaji huu wa kula kupunguza vyakula vya wanga ukiwa umeongeza habari za protein na mafuta, ni kwamba huwa unaongeza uhatari kwa kukumbwa na kifo kwa sababu ya viashiria mbalimbali kama sukari, pressure, magonjwa ya moyo, kwani vyote vitakuja kwa sababu ya ulaji huu. Ni swala tu la muda, lakini baadaye ukiangalia kwenye tafiti nyingi zinatuambia, japo kuna tafiti chache ambazo zina support huu ulaji, lakini ukiangalia tafiti za muda mrefu sana zinakatalia kwamba ukifuatia watu kwa muda mrefu sana huwa wanakuja kukumbana na changamoto hizo. Halafu namba 8 ni magonjwa ya mmeng'enyo. Wagonjwa hawa au watu hawa ambao wana ulaji huu wa kuepuka vyakula vya wanga, halafu wanakula maprotini, mafuta kwa wingi sana, nyama kwa wingi, maziwa kwa wingi, mayai kwa wingi sana, kuku kwa wingi sana, nyama ya ng'ombe, kitimoto hizi, na mafuta ambayo yanaganda haya ambayo naamini wao ni kwamba yanaganda na himili joto, wengi huwa wanakuja kushambulia na tatizo la mmeng'enyo, ukosefu wa choo, acid reflux, ukija habari za vidonda vya tumbo, habari za gesi na matatizo mengine chungu nzima. Hata hivi tafiti inatuambia kwamba ulaji wa protini tunazo nyama kwa wingi sana zinahusiana na saratani za utumbo. Kwa hiyo ulaji huo kwa muda mrefu sana sio salama sana, inaathiri afya ya mmeng'enyo, inasababisha magonjwa ambayo yanashambulia mmeng'enyo. Namba 9 ni kwamba ulaji huu huwa unasababisha ongezeko la mafuta ya rehemu. Kwa hiyo kwa muda mfupi inaweza ikataka kama kushuka, lakini ukijaribu kuangalia ulaji wa vitu kama mayai kwa wingi, maziwa kwa wingi, ni kwamba huwa vinaongeza mafuta ya rehemu kwenye damu yako. Serum cholesterol huwa inaongezeka. Kwa hiyo mtu anajiita kwamba unatakiwa kuja kukumbana na changamoto ya hypercholesterolemia. Mwisho ni kwamba huwa ulaji huu unachochea tatizo la gout, kwani huwa kuna namna ambayo mwisho wa siku inakuja kufanya ongezeko la uric acid kwenye damu yako. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba haya ndio madhara ambayo watu hawa ukiendelea kula hivyo ukiwa umekwepa wanga, unaona unakula hii ketogenic diet, unakula au aina yote ya low carbohydrate diet, lishe yote ambayo inapunguza vyakula vya wanga, basi kuna uwezekano wa kuweza kukumbana na haya madhara. Kwa hiyo sasa nakushauri nini? Nakushauri kwamba hii ketogenic diet sio nzuri sana, na nafahamu kuna wengi ambao wanatumia na kuna madaktari wengi ambao nawafahamu kabisa ambao wanapromote ketogenic diet, lakini kai review kwanza kabla hujaanza ulaji huu. Kaa chini, nenda kwenye mtandao, tafuta research, tafiti ambazo zinazungumza madhara juu ya ketogenic diet na faida zake, ili kusudi uweze kufanya maamuzi ambayo yako valid. Kama huna muda huwa kwenda kureview tafiti, chonde chonde kula vyakula vitokanavyo na mmea. Ukiamua kutumia ketogenic diet, basi achana vitu kama nyama na maziwa na mayai, focus kwenye vyakula vitokanavyo na mmea, kula kama ni parachichi na vyakula vingine ambavyo vimesheheni mafuta. Kama unataka kuifuata hii ketogenic diet, tafuta ile ambayo ni plant based ketogenic diet. Ila kwa upande wangu mimi nashauri kwamba kula vyakula vitokanavyo na mmea, go plant, kula vyakula vitokanavyo na mmea, that is the only solution. Kula kwa wingi sana vile hapo, kama utaamua kugusa vyakula vitokanavyo na wanyama, gusa kwa kiwango kidogo sana, lakini asilimia 90 mpaka 95 iwe mmea, ndio inaweza ikawa ndio ulaji ambao ni mzuri sana, ambao ni lishe nzuri sana, kwa sababu vyakula vile bado vinasaidia kwa mtu ambaye anataka kupungua uzito. Kwa hiyo haya ni madhara ambayo nataka kufahamisha, ili unapoamua kufanya hii ketogenic diet ufanye kwa ukiwa na tahadhari tayari. Nikushukuru tu wewe kwa kuitazama video hii mwanzo mpaka mwisho. Ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye, kitaaluma ni nutrition specialist. Nikutakia wakati mwema. Kwa heri.